Ulikuwaga mpenzi wa star mkubwa tu Gigy Money, si ndio? Ulikuwaga au bado mnaendelea? Maanake tumeona posti zenu juzi bwana kwamba mshaachana.
Mimi hamna sehemu niliposema nimeachika au niliposema kwamba nimeachana naye. Isipokuwa mwenyewe tu nashangaa, tunaamka asubuhi nakuta mavideo yana trend nini, si unajua zile kwamba Msomali kaachwa, Msomali kaachwa.
Lakini ile posti yako ile uliposti ukaandika bwana nakushukuru umechagua chaguo la moyo wako, ukaposti picha mpo wawili, si wewe Msomali?
Nimeposti ndio nikaandika ya kurekebisha kidogo. Sikuandika kwamba, yani niliandika baada ya kuona au sio bwana, baada ya kuona post afu baada ya napiga simu asipokelee, tuma message hivi. Tuma message hazijibiwi, kwa hiyo nikaona labda kaamua kwenda upande wa huku na nini. Fresh yani kisela si unajua yani ile.
Kisela. Lakini kiupande wa pili mwanangu Vitamini, we si msela, si umeacha tu aishe?
Sasa utafanyeje mwanangu? Unaacha tu unajua.
Si ndio?
Unaacha kutokana na nini unajua Malavu hayalazimishwi yani unajua bwana mahusiano, mapenzi hayalazimishwi.
Ndio baba.
So hii ni kama changamoto yani ambayo inakujenga, inakufunza zaidi. Ya
Nani alomtumia message mwenzake bwana mimi sikutaki bwana, kila mtu afanye mambo yake.
kusema kweli hamna mtu hata mmoja alomwambia mwenzake sikutaki. Hamna alomwambia sikutaki.
Sasa mmeachana vipi ndugu?
Sasa siku zote mwingine one time moja akufukuzia akwambia toka bwana. Huwezi, yani sio kila kitu mpaka ufungukiwe bwana, najua vitendo tu. Wewe si mtu mzima utajiongeza kwamba bwana mchongo hapo ushafeli.
Ndio.
Ya.
Niliona kuna posti pia alionekana kama amevimba nini akasema nimepigwa lakini bado nampenda. Vipi ndugu yangu? Unapigana yake tena siku hizi?
Hiyo mimi sijui bwana. Hiyo sijui, sijui.
Hujaiona kabisa?
Yaani niliona ila sijui ilikuwaje. Sababu mimi sijafanya hiyo hicho kitu.
Wewe upigagi wanawake?
Mimi sipigagi wanawake ila si unajua kuna time moja unajua wanawake wana midomo sana mwanangu, ile inaweza ikatokea tu ya hivyo, lakini sio mpenzi sana kwa hapana.
Ndio baba, ndio.